Fa amma ma kana lahu aslun min ash-shar'i, ama lile lilikuwa na asili katika sharia, walifanya na nyuma lina asili, yadullu alayhi, linalojulisha juu ya hilo, falaysa bibid'atin shar'a, hilo kisharia si bid'a. Wa in kana bid'atan lughatan, japokuwa ni bid'a kilugha. Na haya mambo ya kiusomi si mambo tu ya kushikwa na wafuasi na mashabiki, hasi mambo ya ushabiki, kwa sababu tako ujue hapa bid'atun shar'an wa bid'atun lugha. Sasa pasema lile lililokuwa na msingi katika sharia linalojulisha si bid'a kisharia, wa in kana bid'atan lugha famin dhalika qawlu Umar. Na kila kitu kwa mifano. Katika hilo ni neno la Umar radhiyallahu anhu, lamma jamaa an-nasa fi qiyami Ramadhan, Umar alipokusanya watu katika kisimamo cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, visimamo vile siku vya tarawih, ala imamin wahidin fil masjidi, kusimamisha kwa imamu mmoja msikitini. Wa kharaja waraahum, siku moja akatoka nyuma yao, yusalluna kadhalika, wakawa wanaswali hivyo, imamu mmoja tu. Waqala Umar akasema, sikia hapa, watu hupewa shubuhat wa abatil waltibasat wa dhalalat, hupewa kwa Umar. Alisema ni'matul bid'atu hadhihi, bid'a nzuri hii. Alipokwenda kuwaona wanaswali tarawehe kwa imamu mmoja, Umar akasema ni'matil bid'atu hadhi, bid'a nzuri hii. Kabla ya ufafanuzi, kwanza tumetoa mashirio, kwa sababu usitoke taawili kwa usilolielewa. Kwanza uende kwenye mashirio ulioshiriwa. Undhur sahih al-Bukhari, kitabu salat, tena kitabu salati tarawih, kitabu cha mlango unaozungumza sala tarawih, babu fadli man qama Ramadhan, mlango wa fadhla ya mwenye kusimama mwezi mtukufu wa Ramadhani, volume ya pili, safha 309, namba ya hadithi 2012. Wa muraduhu, na muradi wake na kusudio lake nani, kwa lipi kusudio la Umar kuona watu waswali tarawehe kwa imamu mmoja, kusudio lake la kusema bid'a mzuri hii, anna hadha alfi'la, ni kwamba kitendo hiki lam yakun ala hadha alwajhi qabla hadha alwaqti, halikuwa kwa mpango huu kwa wakati huu. Ilikuwa tarawehe, kuna kikundi pale imamu wake, kuna kikundi hapa imamu wake, kuna kikundi pale imamu wake, kwenye msikiti mmoja. Lakini angalia, kabla sija kwenda kwenye matimbuko ya sheria anayozungumza hapa, pana kundi huswali na imamu, hapa pana kundi huswali na imamu, hapa pana kundi huswali na imamu. Huswali nini? Jibu. Waswali nini? Jibu. Tarawehe, sio? Kwa hivyo wangaswali makundi makundi, ilikuwa ni tarawehe, ndivyo sivyo? Twaib. Lakini lahu usulun min ash-shari'ati yarji'u ilaiha, lina usuli wa sharia inaorudi hapo. Kwa nini? Kwa sababu wa kwanza aliyeswali jamaa tarawehe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo linalo asili, halina asili? Lina asili. Mtume watu walipozidi kujaa msikitini akachelea, na Mtume hakuchelea kwa sababu ilikuwa akizungumza kwa wahi. Akaona kujikusanya kwa wingi wa watu nje na ndani hapa kusije kukaja oda kutoka mbinguni ya kufaradhishwa hili, kisha ikawa ni tabu. Asitoke siku ya tatu.
Asipotoka basi watu ndio wakaanza kuswali hivyo kimipango mipango kisampuli hiyo, alaysa kadhalik. Lakini angalia, tukitazama asili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanyaje? Kaliswali. Ukaja wakati sasa ikawa huswali magurupu magurupu kisampulio. Umar radhiyallahu anhu akaja akawakusanya kwa imamu mmoja, kisha alipoona wote waongozwa na imamu mmoja akasema bidaa nzuri hii kilugha ya kuwa haikuwa kwenye mpango huu, lakini hili la swala tarawehe sabaqa lahu mithal wa hadha huwa mustalahun haqiqiyun lilbid'a. Sasa huwa hapa hakukubali tawili, kutafanya hivi hivi, Umar alifanya hivi hivi, hili ndilo alifanya ni Umar, hili alifanya na alifanya ni Umar. Hafai kufanya Umari kwa kibali alichopewa na Mtume. Si Mtume alosema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu min dhimni alkhulafai ar-rashidin, shi'tum am lam tasha'u, mutake musitake, mufe mupone, kul mutu ala ghaidhikum. Huu ndio mpango wa sharia jinsi ilivyozungumzwa. Kwa hivyo tumelipata la tarawehe, kumbe lina mfano. Sasa ni'matul bid'atu hadhihi almaqsudu biha ni bid'a, bid'atun shar'a, bid'atun lughatan la shar'a, ni kilugha si kisheria. Tayib,